Naam, moja kwa moja basi ni wakati wa Vijimambo. Natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja. Na hii leo basi kwenye Vijimambo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Naam. Ushaifika mahali ukapata mtu ambaye yani ako radhi kufanya kazi ya wengine na yake hafanyi. Yani uko tu unataka kufanya kazi ya wengine. Kwa mfano, wewe umeajiriwa kama mjakazi katika hii nyumba, na saa hizo kuna mwenzako ameajiriwa kwa nyumba nyingine, lakini kazi yako tu unatoka kwa nyumba kule umeajiriwa, unaenda kaa pale kwa nyingine, alafu mnapiga story, unamsaidia kufanya kazi yake, na yako yenyewe hujafanya. Kuosha nyumba hujaosha, vyombo bado ni vichafu, yani nguo bado hujafua, lakini ndio hii imeenda kwa wenyewe, kitu tu ni mdomo pere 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 kila wakati unafanya kazi wengine, yako ufanyi. Uko mahali umepewa jukumu fulani, mfanye jukumu fulani. Kazi wachana sana wengine. Kazi sasa ni kuanza kumonitor wengine. Unaona pahali ambapo wale wengine hawajafanya kazi vizuri, unaanza kusema oh, so and so hajafanya hapa vizuri, oh huyu ubawabu hajui kufanya kazi yake kabisa, huyu watchman huyu hapana hajui kazi. Unaongea mbaya kumhusu, na wewe yako umeisahau. So umekuwa sasa wewe ndio supervisor wake, na sasa hizo umesahau yako. Yaani umepewa jukumu fulani, lakini unachunguza majukumu ya wengine na yako yenyewe hufanyi. Tabia gani hii? Wewe ni usher kanisani, wewe ndio unajua vile ambavyo waimbaji nao waimbi vizuri, lakini kazi yako ushering unasahau, umekaa chini umesahau, na wewe ni usher. Yaani umepewa kazi, jukumu lako lipo, lakini hufanyi jukumu lako, unaangalia makosa ya wale wengine. Unaangalia tu wengine, unaanza huyu hajui, huyu hivi na hivi. Yaani kazi yako ni kosoa tu. Tabia chwara hiyo. Kama wewe ni mmoja wao, yaani hujioni. Ndipo Biblia inaongea kuhusu wale ambao kuhusiana na boriti na kibanzi. Unakumbuka hiyo boriti kubwa kwako, unaona kwa wengine tu makosa, lakini yako huyaoni. We mwenyewe mweupe kama pamba, kuna tatizo, we ni msafi kweli. Na hata wanasiasa hapo hapo, nafika mahali anaona tu makosa yule mwanasiasa mwingine, lakini yeye mwenyewe hajioni. Yule mwingine ndio mbaya, si mimi, ni yule, hivi na hivi. Unaangalia tu makosa yake, lakini mwenyewe umejaa nayo. Wakisema kutafuta makosa, basi huta survive hii dunia, utaishi, utakufa tu, lakini bado unaona mwingine tu. Siongei juu ya mtu yeyote, lakini nasema kwamba yeyote tu yule, kila mmoja wetu, kila mmoja wao ana makosa yake tu, ana weaknesses zake. Kwa hiyo basi ni vibaya sana kwanza kufanya kazi ya mwingine badala ya kufanya ya kwako. Maintain your lane, mmoja alisema maintain your lane. Acha kwenda kwa lane za wengine bana, utasababisha ajali. Unajua hapo jana nikawa hapa mjini na nikaona jamaa mmoja alikuwa na gari ndogo na ilikuwa pale katikati ya mji tu, na alikuwa pahala ambapo ni kwa stage karibu na pale Moi Avenue hapo Tom Mboya. Kwa hiyo basi akawa anataka kupita, of course kuna side moja matatu zinabebea na alikuwa side hiyo. Kwa hivyo anataka kurudi kwa lane hii nyingine, na hiyo lane nyingine ilikuwa na zile basi, kuna basi moja zile za Thika Road. Kwa hivyo naye analazimisha kuingia kwa hiyo lane ya wenyewe, na katika kule kulazimisha mpaka conductor akamgongea conductor hiyo basi, maana alikuwa anamuona anamgongea gari, wewe tuliza bwana, acha kuingia huku, songa huko. Naye akakwama pale akasimama. Basi ikakuja, nilisikia tu muda kidogo nilisikia kaka kaka kaka, nikajua basi hapo kimeivana. Kwa nini? Jamaa alipasuliwa side mirror, gari likagwarwa kidogo, kisa na maana haku maintain lane yake, alitoka kwa lane yake akaweza kuingia kwa lane ya wenyewe bila kuomba idhini. Unajua ukiingia kwa lane nyingine ukichange lazima kuwe na nafasi, lakini yeye aliingia tu. Kwa hivyo mwenye makosa nani? Kimimi niliona mimi si afisa polisi kuangalia mwenye makosa, lakini niliona kwamba huyu alitoka kwa lane yake na akaingia kwa lane ya wenyewe, na ndipo sikaleta tatizo. Na vivyo hivyo nawe pia ukitoka kwa lane yako uingie kwa lane ya wenyewe, kuna uwezekano pia ukaleta ajali. Kwa hivyo tafadhali maintain your lane, la sivyo haya usilaumu mtu, au sio? Ni kwenye Vijimambo, tabia chwara tuachane nazo. Maintain your lane. Baba maintain lane yako, mama maintain lane yako, ndoa itakuwa sawa. Lakini ukitoka kwa lane yako ingia kwa mwenzako, atuenda jikoni, hiyo kitunguu haijaiva vizuri, we mama. Mama, leta remote, mtakosana tu. Anyway, Victor, wachia hapo. Nimeacha. Ni kwenye Vijimambo, tabia chwara tuachane nayo. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click kwenye neno subscribe na moja kwa moja itaweza kupatana pale. Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe hapa chini kuna neno subscribe, click pale. Kisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako.
Then click notification bell iko hapa kando, alama ya kengele. Click kwa hiyo kengele. Bila shaka ukishafuata hiyo kwa masharti hayo, ni kwamba tunapoenda live ama tukiupload chochote utakuwa notified tunapozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo hutabaki nyuma, utakuwa notified, unatumiwa mail kuambiwa wakati umeclick subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then utatumiwa mail pale kwa Gmail account yako hiyo kuambia kwamba kwenye channel ya Victor Mandala hiki na hiki kimekuwa uploaded. Kwa hivyo hutaachwa nyuma, na utatumia mpaka link mpaka topic ya kile ambacho kimekuwa uploaded. Na baada ya pale una click kwa unaenda pale chini pa kuandika comment, weka comment yako, umeshapatana na mtu na tabia kama hiyo, alafu copy the link and share. Kwa hivyo tuzidi kusemezana pale na Mungu akutende. Alafu kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo number 1, click kwa click na subscribe, copy, andika Gmail account yako kama utaambiwa sign in, then click notification bell, weka comment yako pale, click kwa thumbs up, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo 0722174200 kwenye mada yetu wasemaje. Kwa wale ambao wanajiunga nasi kwenye mada yetu wasema vipi asubuhi ya leo, tushajuzwa pale kwamba gharama ya maisha inatazamiwa kupanda juu kufuatia kupanda kwa bei za mafuta humu nchini. Na je, umejiandaa vipi kukabiliana nayo? Au ushauri wako kwa kila mmoja wetu, ushauri wako tu kuhusu hali ya kukabiliana nao ni upi? Wasemaje? 0722174200. SMS line ikiwa ni 011 008 9270. Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye mtandao wa Twitter ni @Busema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Wasemaje? Maoni yako yepi asubuhi ya leo? Naam, wasema vipi? Ikiwa ni kwenye mazungumzo bayana. Naona mmoja hapa asema vipi, kuna mmoja hapa anasema huyo wimbo wa Kikamba umenibamba, barikiwa sana Viki. Linet anasema wimbo umenibamba. Unajua ni wimbo ambao kuna mmoja ali request wimbo ambayo umeimbwa na mwenzetu pale, ni ngoma ambayo ukiangalia kuna mwenzangu wa Mariba alikuwa ananiuliza hiyo ni Kijaluo ama ni Kikamba? Nikamwambia ni Kikamba my friend. You should know people. Naam, anyway, ni wimbo ambao umeimbwa na ndugu yetu pale mmoja anaitwa Alex Mumo. Mwimbaji anaitwa Alex Mumo pale, anaitwa Chatu Kia Nzia, Chanzio ama ni Nzia, unajua hii Kikamba hii. Naam. Chatu Chanzia, Chatu Kionzia. Victor umesema vizuri? Okay, wachana lugha yenyewe. Nimeacha. Nimeacha. Chatu Kio Nzia, natumai nimesema vizuri. Sawa sawa. Napozidi pale pamoja, kuna mmoja anasema wimbo umembariki zaidi. Unakaa kiuhangla kidogo pale na kadhalika. Naam. Vile vile kuna mmoja hapa anasema hapo sasa wangu MC, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Pia ukipata fursa cheza number Friday kama request gigabyte. Number Friday. Sikuelewi wasema nini 1GB. Naam. Wasemaje maoni yako kwenye mazungumzo yetu? Bila sema hello?
Hello.
Yes.
Yeah, then.
Nani? Hello? Huyu sasa sijui mbona anapiga hivyo alafu anarudi kutoweka kienyeji kienyeji hivyo. Piga tena tuweze kusemezana napozidi kwa pamoja. Naam, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe chini ya video hii. Click tu kwa neno subscribe, kaambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa. Semezana nami pia nijuze unatazama ukiwa wapi, alafu copy the link and share na click thumbs up. Nitakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo. Tabia Chwara, tuachane nayo. Bye bye.